Shalom, shalom mtumishi wa Mungu, nichukue tena nafasi kukusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nambariki sana Mungu wewe ambaye umechagua kusimama na jina la Yesu. Wewe ambaye umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nikiamini kwa ukiri huo kuna jambo jipya linakwenda kuzaliwa kwenye maisha yako. Karibu tena katika mfululizo wa somo letu ambalo tulikuwa tunaendelea nalo, ambalo ni la vita ya toka tumboni, na tunashughulika na hiyo vita ya toka tumboni, mambo ambayo pengine tuliyafanya yakaharibu kizazi ambacho kimetokana na sisi, au kuna wengine ambao walitangulia wakafanya mambo mabaya na yale mambo mabaya yameendelea kutuvuruga kizazi baada ya kizazi. Ndio maana katika kitabu cha Maombolezo ile sura ya 5 na mstari wa 7 anasema baba zetu walitenda dhambi na sasa hawako, na sisi tumeachukua maovu yao. Katika kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 tunapoanzia mstari wa kwanza na kuendelea, tunaona Mungu alipokuwa anampa Musa zile amri katika mlima Sinai, anamwambia mimi ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Na uovu unapita kwenye damu ya familia, uovu unapita kwenye damu ya ukoo. Kwa hiyo kadri ile damu inavyoendelea, isipopatikana damu ya Yesu ikabatilisha uovu, kizazi kingine kinaweza kikapokea mambo mabaya kuliko kizazi kilichotangulia. Na ndio janga ambalo tunalo saa hii kama kanisa na kama watu ambao tunamtazama Yesu kama mwokozi wa maisha yetu. Mungu ameachilia ufunuo ili niseme na wewe neno hili, na ninaamini unakwenda kupona kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Karibu mpendwa, ili tupate kupokea ujumbe huu, na naamini mkono wa Bwana uko mahali hapa, na naomba Roho Mtakatifu awe katikati yetu ili akusaidie. Neno hili linaloenda kupita ndani yako lisiwe tu ni neno la kawaida, lakini likawe ni neno lenye nguvu, neno la kukufungua na neno la kubadili maisha yako, uwe mtu mwingine katika jina la Yesu Kristo. Nilizungumza sana juu ya Zaburi 41 mstari ule wa 5 kwamba adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea. Sasa nataka nizungumze juu ya jina lililoharibiwa, jina ambalo limevurugwa, jina lililochafuliwa, jina lililofutwa, lililoondolewa kwenye ramani ya maisha ya mtu. Nataka nizungumze hicho kitu na kitakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Tambua ya kwamba jina lako ndio utambulisho wako. Biashara kubwa duniani zimetambulika kwa majina. Kampuni kubwa duniani zinatambulika kwa majina. Hata mtumishi, hata kanisa anatambulika kwa jina. Mahali ulipokaa kwenye ukoo unatambulika kwa jina. Kazini ulipo unatambulika kwa jina. Cheo chako kina jina, nafasi yako ina jina. Kila kitu ni jina. Jina likipotea, manake huna utambulisho wowote. Na kuna watu leo hii wanasema, mtumishi, ni kama unaongea na mimi, ni kama sipo, ninaishi lakini ni kama sipo, ni kama sijaishi, ni kama kuna namna ambavyo nimekwama mahali. Sasa nataka nikwambie, jina lako linaweza likatamkiwa mabaya na likapotea. Ukawa na jina zuri na watu wakakuona katika uzuri, lakini jina lako likachafuliwa vibaya sana, na usiwe mtu kati ya watu na usionekane. Jina lako linaweza kabisa, au jina la taasisi yako linaweza likatamkiwa mabaya na taasisi ikavurugika, taasisi ikasaulika, watu wakaikataa, wakaikimbia taasisi kwa sababu tu kuna tamko limeachiliwa, kuna namna ambavyo kitu kimeachiliwa kikafuta jina la taasisi yako. Jina la biashara yako linaweza kutamkiwa maneno mabaya na biashara ikafutika. Kumbuka, wanapozungumza juu ya jina lako, wanatafuta namna ya kulipoteza lisitajwe tena katika hali yoyote, ukaja kukumbukwa kabisa kabisa, yani usahaulike, jina lake likapotea. Angalia ni kampuni ngapi zilipotea.
Ni majina mangapi ambayo yamefutika kwenye ramani ya uso wa dunia? Watu wangapi hawajui hata kama upo? Watu wangapi wamekuacha? Watu wangapi wamekukimbia? Nenda mbele za Bwana. Kama umesaulika, kizazi chako kitakumbukwaje? Wanaweza watu wakaenda makaburini wakapeleka jina lako na wakalizika, wakasema jinsi ambavyo huyu mtu alipotea akasaulika, ndivyo hivyo na jina lake, hata kama ni dokta, hata kama ni alibeba masters, hata kama alikuwa kiongozi gani, asaulike na mambo yake asaulike na uzazi wake usaulike, na unashangaa vyote vinasaulika. Kama jina ni utambulisho, huo utambulisho unaweza pia kupotea. Kitakachokusaidia ni jina lako kuliambatanisha na damu ya Yesu, hautapotea kwa jina la Yesu. Na mimi nakutamkia kwa jina la Yesu, wamejaribu kukuchafua, wamejaribu kukufanyia vitu vibaya, wamejaribu kulitukanisha jina lako, lakini Mungu kwa damu ya Yesu Kristo anakwenda kulifufua jina lako kwa namna ya kipekee. Yawezekana ni vita ambayo unatembea nayo, ndio maana unaweka biashara mali inakufa, ndio maana ukiweka huduma mali inakufa, ndio maana ukifanya kitu chochote, ukienda mahali jina lako linachukiwa tu. Ni kwamba kwenye ramani ya uso wa dunia kuna namna wanashughulika na jina lako. Na mimi nataka nikwambie kuna namna ya kwenda kupona katika jina la Yesu Kristo. Jina lako linaweza kufutwa. Zaburi ya 9 mstari wa 5, umewakemea mataifa na kuangamiza madhulumu, umelifuta jina lao milele na milele. Jina linaweza likafutwa milele na milele. Nataka nikuulize, jina lako li hai kwa kiasi gani? Kama jina linaweza likafutwa milele, adui anaweza akashughulika na jina lako. Adui anaweza akashughulika na mambo yako. Adui anaweza akashughulika na hatua zako. Adui anaweza akashughulika na kile ulichobeba. Na kama akishughulika akikupata, manake anataka akupoteze. Mimi nasema kabla hawajakupoteza, wao ndio watapotea. Kabla hawajakuangamiza, wao ndio wataangamia. Zaburi ya 35 anasema shimo walilochimba waanguke wenyewe, kamba waliotega iwatege wenyewe, lakini njia yao na iwe utelezi. Na Mungu akakwambie ya kwamba nafsi yako ikawe hai. Asema Mungu akawe wokovu kwako. Na kuombea sana mpendwa, na kuombea sana mtumishi wa Mungu. Niko mahali hapa ili uone mpenyo. Niko mahali hapa ili upone katika jina la Yesu Kristo. Kuna mahali unapita pagumu, kuna mahali umekwama sana, na kuombea katika jina la Yesu Kristo uone tena kibali na jina lako likapate kufufuliwa. Kwa hiyo hapa unaweza ukaandika jina lako ubaoni na ukalishikilia, au kwenye karatasi ukaliombea kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu akaendelea kulihuisha kwa damu yake. Maadui pia wanafanya vitu vya namna hiyo. Anachukua tu jina lako analiandika kwenye ubao na chaki, afu anaanza kulifuta akiwa anazuia, ananuia matamko mabaya, matamko mabaya. Kwa hiyo uwe makini na kitu cha namna hiyo. Mtu anaweza kuzika jina lako kaburini, akaenda nalo akaliandika kwa damu ya mnyama aliyemchinja mwenyewe, akafukia kwenye kaburi, akasema jinsi huyu mtu nilivyomfukia hapa, basi ndivyo na maisha yake atakavyokuwa. Na unaona kila kitu cha kwako kinavurugika. Na mtu pia anaweza akaandika jina lako akasababisha na vitu vingine tena, akafunga hata nirizi chochote, akafuta tu jina lako mahali. Ndio maana maandiko yanasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Leo tunakwenda kuomba toba na kuisihi damu ya Yesu Kristo inene mema juu ya jina lako ambalo unalo, taasisi yako, biashara yako, kampuni yako, cheo chako, watoto wako, mume wako, kila jina likombolewe kwa damu ya Yesu Kristo. Na ninaomba tukaombe. Baba asante, Roho Mtakatifu asante, Mungu asante, usikie maombi unayejibu kwa moto. Hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu wetu, ni kimbilio, ni ngome, ni msaada unaonekana tele wakati wa mateso.
Asante kwa neno lako ambalo limepita mahali hapa. Asante kwa ajili ya mtumishi huyu, asante kwa kibali ulichoweka ndani yake, asante kwa namna unavyosema naye. Mungu, ninakusihi jina lake lolote ambalo limekufa, iwe ni jina la kwake mwenyewe, kampuni yake, taasisi yake, ofisi yake, biashara yake, watoto wake, uzao wake, kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kuomba ile nguvu ya damu ya Yesu Kristo iliyohuisha kila kilichokufa, natamka kwa jina la Yesu Kristo hicho kilichokufa na hilo jina lake na hiyo kampuni, biashara na chochote alicho nacho, cheo chake na nafasi yake, vyote vikafufuke tena kwa jina la Yesu Kristo. Natamka nguvu ya utambulisho katika damu ya Yesu, na kuanzia sasa pale ambapo alisaulika akakumbukwe, maana we ni Mungu unayekumbuka watu wako, na nimeomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Mtumishi wa Mungu, ulikuwa pamoja nami Jacob Mlawi. Karibu tena katika mfulizo wa vipindi hivi ambavyo vinaendelea mahali hapa, nikiamini unaendelea kupokea neno, unaendelea kuona uponyaji, na Mungu akubariki. Tukutane tena katika kipindi kinachofuata. Amen.